Tumekuja hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni Kinondoni Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kupokea uamuzi wa shauri dogo la jinai namba 3 la mwaka 2022 lililokuwa linamhusu Emmanuel Ernest Kagongo dhidi ya Inspekta Jenerali wa Polisi na wenzake kuhusiana na kifo cha utata cha marehemu Stella Moses kilichotokea tarehe 20 Disemba mwaka 2020 katika mahabusu ya kituo cha polisi Mburahati jijini Dar es Salaam. Sasa kesi hiyo ilikuwa inasikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jacqueline Rugemalira ambaye ni hakimu mkazi mkuu wa mahakama hii, na uamuzi kwa bahati mbaya, kwa maelezo ya Mheshimiwa hakimu, ni kwamba ulikuwa haujakamilika, na kwa maana hiyo kesi imeahirishwa mpaka tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2023. Na uamuzi huu ndio uamuzi unaokuja kuhitimisha sasa kile ambacho tulikuwa tumekuja kukitafuta hapa mahakamani juu ya sababu ya kifo cha marehemu Stella Moses, kwa sababu hapo awali iliripotiwa na polisi kwamba marehemu Stella Moses alifariki dunia kwa kujinyonga akiwa mahabusu ya kituo cha polisi Mburahati. Sasa familia ya marehemu Stella Moses haikuridhika kabisa na kauli ile ya jeshi la polisi, kwa sababu waliamini kwamba polisi hawana mamlaka kisheria kuweza kutoa hitimisho la kifo cha marehemu kwa namna ile, na badala yake waliamua kuja mahakamani kutafuta ukweli wa jambo hilo, kwa kuwa mahakama ndio yenye mamlaka ya kuchunguza na kutoa hitimisho la kwamba namna gani marehemu alifariki. Kwa hiyo hayo ndio yaliyojiri leo katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kivukoni Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.